Mashambulizi ya Urusi kote nchini Ukraine kwa muda wa saa 24 zilizopita yamepelekea takribani watu wanne kufariki dunia na kujeruhi wengine 105 wakiwemo watoto. Wenye mamlaka wa mkoa wamesema hivyo juu ya taarifa ya mashambulizi hayo ya jeshi la Urusi siku iliyokwisha kupita. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Ukraine vilipiga ndege takribani 58 kati ya ndege 67 za shirika la ujasusi aina ya Shahedi zilizozinduliwa na Urusi usiku kucha, limesema shirika la ndege la Air Force kutoka huko nchini Ukraine. Na pia nakukumbusha kwamba unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa nyingi sana, ambapo pia operation za Urusi na Ukraine unapata nafasi ya kuzishuhudia kwa uzuri kabisa, ambapo kwa mujibu wa misingi ya YouTube na kanuni zake pia inakuwa ni vigumu kuziweka hapa hadharani. Hivyo unaweza ukashuhudia matukio moja kwa moja kabisa kupitia grupu letu la WhatsApp, ambapo unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya 0679619650, yani 0679619650. Baada tu ya kukamilisha muamala huo, basi moja kwa moja nami bila hiana nitakuunga moja kwa moja kwenye grupu letu la WhatsApp ili pia na wewe uwe unapata matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele ambao pia kila siku nimekuwa nikiweka kwenye grupu letu la WhatsApp. Karibu sana JMTV, wabariki zaidi kimataifa. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Ukraine vilipiga ndege takriban 58 kati ya ndege 67 za shirika la ujasusi aina ya Shahedi zilizozinduliwa na Urusi usiku kucha, limesema shirika la ndege la Air Force kutoka huko nchini Ukraine, ambapo ndege tatu zisizo na rubani zilipotea katika eneo la Ukraine na huenda pia ni kutokana na njia za vita za kielektroniki, wakati nyingine sita zikiruka Urusi, Belarus na sehemu iliyotwaliwa ya huko Luhansk, kwa mujibu wa jeshi la anga la Ukraine. Urusi ilishambulia Ukraine na drones katika masaa ya mapema ya Septemba 7 na kusababisha vifusi kutoa karibu na majengo kadhaa ya makazi na pengine chekechea. Utawala wa kijeshi wa jiji la Kiev ulisema hivyo juu ya taarifa hiyo, ambapo majengo kadhaa yaliharibiwa na vifusi vilivyoanguka mahali pengine Kiev Oblast, lakini hakuna majeruhi walioripotiwa katika eneo hilo. Urusi ilifanya shambulizi la makombora ya kisahani dhidi ya mji wa Pavlohrad huko Dnipropetrovsk mnamo Septemba 6 na kusababisha mtu mmoja kupoteza maisha na kujeruhi wengine 82 na kuharibu jengo la makazi, mamlaka zimesema hivyo, ambapo watoto saba walikuwa miongoni mwa waliojeruhiwa, huku pia wakazi 60 walisalia hospitalini na mwanaume mwenye umri wa miaka 69 alikuwa katika hali mbaya. Gavana Serhiy Lysak alisema hivyo juu ya taarifa hiyo. Na pia mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 49 pia alijeruhiwa wakati wa mashambulizi ya Urusi huko wilayani Nikopol nchini Ukraine. Mashambulizi ya Urusi katika mkoa wa Donetsk yalisababisha watu takribani watatu kufariki dunia na kujeruhi wengine watatu, alisema hivyo Gavana Vadym Filashkin juu ya taarifa hiyo. Wawili kati ya waliofariki dunia waliripotiwa kutoka huko Toretsk na mmoja kutoka huko Lysodhoki. Majeraha hayo pia yalitokea kwa watu huko Izmailivka, Hrynivka na Kurakhove. Na huko mkoani Kharkiv watu takribani wanane walijeruhiwa na mashambulizi ya Urusi katika kipindi cha siku moja iliyokwisha kupita, alisema Gavana Oleh Syniehubov kutoka mkoa wa Kharkiv huko nchini Ukraine, ambapo pia shambulio la Urusi huko mji wa Robotyne lilijeruhi watu takribani sita wakiwemo wasichana wawili wenye umri wa miaka 14 na 16 na mwanaume wa miaka 46 alijeruhiwa katika shambulio kwenye kijiji cha Solontsivka na mwanamke mwenye umri wa miaka 88 alijeruhiwa katika shambulio hilo katika jamii ya Kupiansk. Mashambulizi ya Urusi katika mkoa wa Kherson huko nchini Ukraine yalisababisha watu saba kubaki majeruhi, Gavana Alexandre Prokudin alisema, huku pia kituo muhimu cha miundombinu, duka, jengo la ghorofa nyingi na nyumba 11 pia ziliharibiwa kabisa. Katika mkoa wa Sumy ulio karibu kabisa na nchi ya Urusi, mashambulizi yake katika jamii hiyo ya Krasnodonilia yakiwa na makombora ya mortars, mabomu na ndege zisizo na rubani yalisababisha mtu mmoja kufariki dunia Na kujeruhi wengine wanne. Utawala wa kijeshi wa mkoa huo ulisema hivyo juu ya taarifa hiyo ya mashambulizi ya Urusi kwa njia ya makombora ya mortars, mabomu na ndege zisizo na rubani huko mkoa wa Sumy mwa Ukraini. Na pia Chernihiv, Khmelnytskyi, Luhansk, Mykolaiv, Zaporizhzhia, Kirovohrad, Vinnytsia, Rivne, Poltava na Cherkasy zilishambuliwa ama zilikumbwa na mashambulio hayo ya Urusi, lakini makombora hayo pia hayakujeruhi raia huko katika jamii hizo. Na pia Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitoa kipande cha video mpya ikionyesha uharibifu wa silaha aina ya howitzer M777 kutoka nchini Ukraine iliyotengenezwa na Marekani, ambapo kipande hicho cha mizinga kilichukuliwa na jeshi la kupunguza mafuta la Lancet, ambapo jeshi lilisema jana Jumamosi kuhusu kuharibu kwa silaha hiyo ya Marekani huko nchini Ukraine. Howitzer hiyo iligunduliwa wakati wa kupelekwa tena kwenye mkoa wa Kharkov wa Ukraine, ambapo pia picha za ndege zisizo na rubani za infrared zilizotolewa na wizara hiyo zinaonyesha kipande cha silaha kikivutwa na roli, huku gari linaloonekana wazi la kusindikiza likionekana likisafiri kabla ya shehena hiyo. M777 iliisha na Lancet ilipokuwa eneo lenye miti nje ya kijiji, huku pia picha za ndege za kivita zinaonyesha milipuko mikubwa ya moto na ya sekondari mahali hapo, zikidokeza kipande cha silaha za masafa marefu pamoja na kima chake kiliharibiwa. NATO kamba M777 iliyotengenezwa na Marekani na vifaa vya masafa ya kati vya kujihami katika ghala na takriban vipande 200 vilivyofikishwa Kiev na washirika wake hasa kutoka Magharibi, huku pia idadi kubwa ya howitzer ikiwa imetolewa na Marekani na idadi ndogo iliyotolewa na washirika wake pamoja na Canada na Australia. Zaidi ya vitengo 100 vya aina hiyo vimeharibiwa kabisa na vikosi vya Urusi wakati wa wasama, huku pia mifumo hiyo ikiishia mara kwa mara kupigwa na ndege zisizo na rubani za familia za Lancet katika nafasi zao za kurusha risasi pamoja na kuchukizwa na njia zingine za vita dhidi ya betri pamoja na mashambulizi ya angani ya makombora na mizinga. Mwisho wa taarifa hii, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi, na pia karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp kwa taarifa zingine zaidi ambazo pia utahitaji kuzifahamu zaidi.